Naam, kama kawaida lengo la Umela Media ni kuhakikisha unakuwa unazipata habari zote za michezo na burudani kwa wakati mwafaka kabisa. Na nikwambie tu mambo ni vipi popote pale ulipo mtazamaji, kama upo Tanzania, kama upo Kenya, Uganda, Burundi, bana, kama upo Rwanda, Mozambiki, Zambia, United States of America, India, and wherever you are, popote pale ulipo duniani, basi karibu sana sehemu pekee ambayo unakuwa unapata habari za michezo na burudani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania pindi tu ambapo inakuwa imewezekana. Na kubwa zaidi ni kuhusiana na namna ambavyo Simba Sports Club wameweza kutolewa kikatili, namna ambavyo Simba Sports Club wameweza kufanya vibaya kwenye msimu wa pili mfululizo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, Azam Sports Federation, lakini wakiishia kuwa pale pale kwenye michuano ya kimataifa ya klabu bingwa barani Afrika. Na leo kubwa zaidi ni kuhusiana na uchambuzi wa mechi ya nusu fainali kwenye michuano ya kombe la Azam Sports Federation ambayo imefanyika Nangwanda sijaona Mtwara, na Azam wakaweza kuibuka na ushindi wa bao 2-1 na hivyo kujihakikishia nafasi ya kuingia hatua ya fainali kwenye michuano hiyo. Sasa kabla sija kujuza zaidi ni kwamba kama hujabonyeza neno subscribe, ni wazi kuwa unapitwa na taarifa nyingi sana za Umela Media, na ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, bonyeza hilo neno na kwako litasomeka subscribe. Hii itakuwezesha wewe kuwa wa kwanza kuzipata habari zote za Umela Media pindi tu ambapo zinakuwa zimewekwa. Asante. Sasa mara baada ya Simba kufanya vibaya, mchambuzi wa soka nchini Tanzania Amri Kiemba, ambaye amewahi kuchezea klabu ya Simba miaka ya nyuma, hali kadhalika klabu ya Young Africans, japokuwa hivi sasa amewekeza zaidi katika masuala ya kuimarisha vijana na mambo mengine kuhusiana na michezo. Sasa katika jicho la ufundi amesema kwamba Simba walistahili kufungwa na Azam Sports Federation. Kwa maana Sports Federation walistahili kufungwa na Azam Football Club. Unaona bana. Sasa ameeleza wazi kwamba Simba wamecheza nje ya kiwango ambacho wamezoeleka katika michuano ya kiushindani. Lakini vile vile ni kwamba Simba wameingia kana kwamba wanajua wanakwenda kuifunga Azam kwa uhakika bila kujua kwamba ni timu ambayo imekuwa ikiwasumbua kwa muda mrefu hasa katika michuano ya ligi kuu ya NBC na hata pindi wanapokuwa wamekutana kwenye michuano mingine ya ndani. Lakini vile vile Simba wameshindwa kutambua wazi kwamba Azam na wao wanalitaka kombe hili kwa sababu wamekuwa hawana matumaini yoyote kwa mwaka huu kuweza kuchukua kombe lingine zaidi ya hili hapa. Na vile vile ni kwamba namna ambavyo eneo la midfield la Simba limeshindwa kufanya kazi yake, eneo la ushambuliaji nafasi wanapata lakini wanashindwa kutumia nafasi. Clatous Chota Chama mchezaji Triple C kwenye clear chance lakini akashindwa kuzitumia. Ni mambo ambayo yamegharimu Simba Sports Club. Goalkeeping kwa Ali Salim, na yeye anashindwa kuwa makini kuweza kuokoa mipira ambayo Azam wanakuwa wanatengeneza hatari mbele yake na wanaweza kumwadhibu. Anaharibu CV yake ambayo alitengeneza kwenye mechi za huko nyuma dhidi ya Young Africans, dhidi ya Wydad Athletic Club kwenye mechi ya nyumbani, dhidi ya Ihefu, lakini Azam wanakuja kumharibia CV Ali Salim, golikipa namba 3 ndani ya klabu ya Simba. Na Azam Football Club wenyewe ni kwamba wamecheza kwenye ubora wa kiwango cha juu na wameweza kutuma salamu kwa Simba kwamba wafanye usajili wa kutosha ili kuimarisha kikosi chao. Kinyume na hapo, msimu ujao wanaweza wakaendelea kuangukia pabaya zaidi. Simba Sports Club inamaliza msimu bila kombe lolote, hata kombe la kusingiziwa Simba wanalikosa, jambo ambalo kwa Simba ni maumivu makubwa, kwa mashabiki ni maumivu makubwa. Na hii sio Simba ambayo imezoeleka, sio Simba ambayo watu wengi wanaifahamu, sio Simba ambayo imekuwa na matumaini makubwa kwa mashabiki wao. Lakini yote kwa yote ni kwamba ili mabadiliko yafanyike lazima maumivu yatokee. Kwa hiyo hii ni salamu au ni wake up call kwa Simba na viongozi wao wote kwamba umefika muda wa kuweza kufanya mabadiliko ya kutosha kwenye vikosi vyao kwa kuongeza wachezaji wanaoweza kuisaidia zaidi kwenye michuano ya ndani na kimataifa.
Ukiangalia kwa Simba mwaka huu hawana jambo ambalo wamefanikiwa, kwa sababu ukisema wamefanikiwa labda kwenye klabu bingwa barani Afrika, ukumbuke kwamba ameishia kwenye hatua ya robo finali, hatua ambayo amekuwa akiishia zaidi ya msimu wa tatu hivi sasa. Ukiangalia upande wa NBC Premier League ni kwamba nafasi ya pili kwao ni uhakika, lakini hata msimu uliopita walikuwa wa pili, kwao hamna mafanikio. Upande wa Azam Sports Federation ni kwamba wameishia hatua ya nusu fainali, wakati lengo lilikuwa ni wachukue kabisa kombe mwaka huu, kwa hiyo hakuna mafanikio. Huu unakuwa ni mzigo kwa kocha Robertinho ambaye ameweza kufika katikati ya msimu, anapata kazi ya kufanya ili kuweza kuiandaa Simba kwa msimu ujao kama ataendelea kupewa nafasi, kwa sababu ni wazi kwamba kwa msimu ambao Robertinho amekuja, timu ilikuwa tayari imekwisha kuanza hadi michuano ya kimataifa, kwa hiyo ingekuwa ni ngumu sana kutegemea matokeo mazuri kutoka kwake. Zaidi na zaidi ni kwamba apewe muda, binafsi nasema apewe muda ili aweze kuiandaa timu na msimu ujao ndo kipimo chake kianze rasmi. Lakini yote kwa yote ni kwamba mtazamaji wa Umela Media, wewe unaonaje maendeleo ya Simba kwa msimu huu? Maeneo gani wanatakiwa kuyafanyia mabadiliko zaidi, na mchezaji gani ambao nadhani ni wakati sahihi wa kuipisha Simba? Nijuze hapo kwenye eneo la kutolea maoni, alafu mambo yatakuwa vizuri kabisa. Kama hujabonyeza neno subscribe, ni wazi kwamba taarifa za Umela Media zinakupita nyingi sana, na ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, bonyeza hilo neno na kwa litasomeka subscribe. Hii itakuwezesha wewe kwa kwanza kuzipata habari zote pindi tu.